Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na Dominick Salamba masuala ya michezo na burudani. Langu jina ni Muksin Kimonje, nyuma ya kamera yupo Amani Ndimbo. Kaka kwema?
Mimi niko vizuri kabisa.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mwisho wa mwaka.
Tunamshukuru Mungu, mwaka bado kama wiki mbili moja.
Kama moja hivi.
Wiki moja hivi. Kwa hiyo tuendelee kuomba Mungu kwa sababu kipindi hiki kidogo inakuwa ni kigumu. Kwa hiyo tuzidi kuomba tuone mwaka mwingine mpya.
Mwaka mwingine mpya.
Yeah.
Umeshapokea mialiko lakini?
Mialiko ni kawaida, ni ndio wakati wake, ni kawaida.
Kawaida.
Sisi hujaona utaipata mpaka bado utaipata leo jioni.
Maana mimi sijaona hata SMS yako.
Kuanzia kesho na mwaka mpya pia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Bwana, tumeona jana timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, mechi yake ya kwanza, kila mmoja alikuwa na pressure, lakini kadri mechi ambapo ilivyokuwa inazidi kwenda ni kama tulikuwa tumeshazoea na tulikuwa tuna uwezo wa kupata chochote kitu. Kwako binafsi performance ya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia uwepo wa Gamondi, kuna namna watu wanaamini kuna utofauti, Stars imebadilika.
Mimi kwangu tofauti.
Kwa maana
Mimi sijaona kama tumebadilika. Na tuko pale pale. Kinachobadilika tu ni biti za kuweza kucheza. Yaani kama kwenye nyimbo ni ile ile unachange biti tu.
Change beat.
Hapa inakwenda kwa spidi ya kali, hapa spidi ya chini, hapa inakwenda hivi. Yaani hauoni future plan ya timu ni nini. Hiyo ndio realistic. Na tumekuwa tukiendelea kusimamia vitu vidogo vidogo ambavyo tumekuwa tukiviamini, vidogo vidogo ambavyo kimsingi haviwezi kutufikisha. Mpira ni uwekezaji sahihi ambao unahitaji muda, ambao unahitaji commitment, unahitaji fedha ili kuweza kuwekeza. Leo hii tunaona timu kama Komoro sikuwa timu ndogo sana, si Cape Verde, Benin na timu nyingine nyingi ambazo kwa miaka nyuma hazikuwa timu kubwa. Leo hii wanakuwa wanapanda na unaona. Angalia mechi ya Komoro na Morocco, anafungwa magoli 2-0, lakini ukiangalia unajua hapa kuna timu. Timu unaiona inavyocheza, unaona inavyojaribu kushambulia, kushtukiza, unaona ambavyo inaweza ikatoa pressure, unaona ambavyo inaweza kuhimili pressure. Hivyo ndio namna ambavyo timu inatakiwa iwe, na ndio tofauti wa daraja timu kubwa na timu nyingine. Kwa hiyo utagundua kwamba hapa tu wamefungwa watu kwa sababu tu pengine wamelack experience ukicompare na Morocco ambao nyota wao wengi wako nje. Yaani unaiona timu ikiwa inacheza. Mimi nimeangalia mechi zote. Nimeangalia mechi ya Morocco, nikaangalia mechi ya Congo, nimeangalia mechi ya Zimbabwe na Egypt, nimeangalia mechi ya Botswana na Senegal na ya Cote na Uganda na Tunisia. Unaona sisi tumecheza vibaya, hatukucheza vizuri.
Maana bado
Timu yetu bado. Yaani hatukucheza kikubwa. Yaani kuna utofauti mkubwa na timu nyingine. Sisi ni wadogo, Tanzania, Zimbabwe, Komoro, Botswana. Wote sisi ni Uganda.
Uganda.
Lakini ukichukua zote hizo ukiziangalia, sisi hatukucheza vizuri. Uganda kafunga magoli 3. Lakini ukiangalia mechi unaona kwamba hapa kuna timu inacheza, wanazidiwa tu baadhi ya maeneo, labda pengine kwa ajili ya watu wako Europe ndio wanawaadhibu. So unanielewa si? Lakini unaona kabisa zile mpira unauona Uganda wakiwa wanapanga mashambulizi, unaiona timu setup yake ikiwa inatoka nyuma, inatengeneza goli, inataki. Sasa niambie, si jana tulikuwa tuna plani ipi ya kushambulia? Si jana tulikuwa tuna plani ipi hasa? Sawa, tulikuwa tumeingia na tukaamua kukaa nyuma. Lakini je, baada ya kupata mpira tulikuwa tunafanya nini? Lakini pia niambie makosa ambayo tulikuwa tunayafanya. Maana jana Nigeria hawakucheza vizuri kabisa. Yaani jana ilikuwa ni majina tu, wale wakina Lookman, wakina Swiza Chuku, sio wakina Osimhen, lakini hawakuwa organized. Yaani hawakucheza vizuri. Wangecheza vizuri kama timu, walikuwa wanatupiga hata goli 8. Sasa usiangalie madhaifu yao ili wewe ukajiona ni bora. Si unaelewa? Angalia udhaifu wako, angalia ubora wao katika udhaifu wao. Sasa watu wengi tumechukulia ile 2-1 na kwa sababu tulipata goli 1, sawa? Kwa hiyo tayari tulikuwa tunakwenda kwenye kushinda, lakini hatuangalii makosa mengi ambayo tulikuwa tumeyafanya na tunahamia kwenye uwezo wa mtu mmoja. Baka sio alimkaba Osimhen, hapana. Hiyo sio namna. Lakini kitu kingine ambacho mimi binafsi hakijanifurahisha kama Mtanzania, kama mzalendo wa nchi yangu ni kwamba mimi sikuona sababu ya kutumia baadhi ya nyota. Hapa nikuulize kitu kimoja. Leo tuko 2025 tunaingia 26. 27 ndio kuna AFCON. Pengine itakuwa ni mwezi kama huu, maana ni miaka miwili. Je, unaamini kwamba kiwango cha Mohamed Hussein itakuwa ni kile kile baada ya miaka miwili? Shomari Kapombe, Msuva, Samatta, kwa nini unawaanzisha?
Labda mwalimu aliona kama mfumo anahitaji zaidi.
Yaani unatafuta nini? Sisi tunakwenda kuandaa michuano mikubwa. Tunakwenda kuwa wenyeji.
Na tuna vijana ambao unaweza ukawatengeneza kwa miaka miwili mbele. Kwa nini mtu kama nani Morris Abrahamu, wakina Mbappe, wakina Mligo kama mwachukua, wakina Kagoma na wengine, kwa nini usitumie vijana? Shida yake sisi kwenye kila mashindano tunatafuta sifa. Yaani kila mashindano tunakwenda sio kwenda kujifunza, tunakwenda kushindana. Wakati uwezo wa kushindana si bado. Yaani sisi kuingia tu kwenye ile michuano kwa sisi ni faida. Sasa huko nyuma tulikuwa na shuhudia yako ya dunia wanaingia Saudia wale walikuwa wanapigwa mpaka 8. Leo hiyo wafungi 8. Leo wafungi 8. Kwa sababu walikuwa wanakwenda wanakuwa. Kwa hiyo ulikuwa ni wakati wa kuchukua vijana wote ambao tuko nao, ambao wana talent, tuwapeleke kule. Acha wafungwe 4, wafungwe 5. Lakini ni watu ambao wanaamini kwamba nitaendelea kuwa nao kwa miaka mitatu, miaka minne. Ikifika AFCON ambayo sisi tunaandaa, wapo kwenye peak. Sasa unatumia watu ambao kwenye AFCON hautakwenda kuwatumia. Kwa hiyo utawatumia mechi hizi za kufuzu kombe la dunia, inafika mwakani mwezi wa 8, wengine wanastaafu soka, wengine wameshindikanika, ndio wanaanza kutafuta wengine waende kufanya replacement, bado miezi 5 waende kwa mashindano. Sasa kama ni good plan. Mimi siafiki.
Kwa maana kwingine pia imefika ambalo akisema kwamba ni wakati labda kupewa imani ya muda mrefu, ikiwezekana awe kocha muda mrefu Gamondi kutengeneza project katika michuano ambayo umezungumza ya AFCON ambayo tutaandaa sisi.
Hicho sio Gamondi tu, tuwe tuna malengo ya muda mrefu. Kenya wale wana Ben McCarthy. Hawajafuzu lakini bado wako naye. Uganda walikuwa na mwalimu miaka 6 national team. 6 years wako na mwalimu. Kenya wako na mwalimu wao hawajafuzu.
Lakini bado wana
Tuliandaa ile chani hawakupata, lakini wana mwalimu, wana project. Wanajua mwalimu kuna kitu atakipeleka. Sisi tumekuwa ni watu yani wa result oriented. Sawa? Ifike hatua tuwe tuna project, mchukue mwalimu, mpe hata miaka 5 6. Akutengenezee kitu ambacho kitakuja kuwa ni kikubwa kwa miaka inayokuja. Lakini leo mara Morocco, leo wazawa, tunahama tu. Leo hapo wakianza wachambuzi upepo, tupewe timu wazawa, anapewa timu wazawa. Wiki mbili tena afai, anapewa mgeni. Kwa hiyo imekuwa ni kama kitu ambacho hatuna consistency. Sio kila michuano twende tukashindane, mingine twende tukajifunze. Na ndio mantiki sasa Ethiopia watu walikuwa chini, Somalia nimewaangalia juzi wanabadilika, Sudani Kusini wana change, Sudan. Kwa hiyo timu zinaenda wana progress. Kwa mimi binafsi style ambayo tunaitumia mimi binafsi sikubali. Kwa maana kwamba ni style ambayo ni ya muda mfupi ambayo hakupatii matokeo, itabakia tu bwana jana bwana Osimhen alika bwana Nina na Baka, ndio inakuwa story hiyo tu. Sasa hiyo haiwezi kusaidia.
Sawa, tumeona wapinzani wote tayari, manake wote wameshacheza mechi zao za kwanza. Umewaona I mean Uganda au umewaona Tunisia. Kwa namna ambavyo umewatazama wote na ndio mechi ambazo ziko mbele yetu, nini ambacho mwalimu anataka kupaswa kufanya ili kuhakikisha walau tunaondoka na alama 3 ikiwezekana hata 6?
Yaani ikitokea tumepata matokeo itakuwa ni bahati, ni bahati. Mimi zote nimeziangalia. Bado kama nilivyokuambia, yani hatuna mfumo wa kucheza timu kama timu nione ina flow, yani kwamba huu ni mpira wa Taifa Stars, bado hatujakuwa nao. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba naiombea timu yetu matokeo mazuri, ikitokea tukashinda, lakini sioni iko kwamba pengine tuna kitu cha tofauti ambacho pengine unaweza ukamfunga Uganda au ukamfunga Tunisia. Mimi sijakiona, lakini inaweza ikatokea. Ila kwa sababu ni watu ambao tunapenda sana hamasa, tuendelee kupeana hamasa kwamba wao 11 na sisi 11, inawezekana, inawezekana. Ndio maisha tuliochagua. Tumesifiwa na nani, tumesifiwa na nani, ndio tuliochagua maisha hayo. Kwa hiyo tuendelee hivyo.
Bana, sawa, turejee nyumbani kwenye vilabu vyetu sasa, ambapo tunajua sasa hivi kila mmoja anaboresha timu yake kuhakikisha kwamba anarejea vizuri wakati ambapo ligi itakaporejea. Simba wamemshusha kocha ambaye alikuwa Stellenbosch, Steven Barker. Miongoni mwa kocha ambao ukiangalia alipotoka matokeo kwake hayakuwa mazuri sana. Michezo 14 amepoteza michezo 8. Ukiangalia hii rekodi yake manake si nzuri sana. Anakuja kwenye Simba ambayo ina changamoto, inahitaji matokeo haswa. Mashabiki wanalia na matokeo, lakini ameanza vibaya katika michuano ya kimataifa, amepoteza michezo miwili. Unaona akija kuisaidia Simba katika kipindi hiki kifupi?
Kwanza nafikiri matokeo ya South Africa sio lazima waweze kureflect na Simba, kwa sababu kwanza ni timu mbili tofauti, zipo kwenye ligi mbili tofauti, mipango tofauti, uwekezaji tofauti, hata pressure tofauti. Kwa hiyo ile ni ligi nyingine na si ligi nyingine. Kwa hiyo kuchukua zile takwimu za kule kuzileta huku wakati mwingine inakuwa inakosa maana, kwa sababu ile ligi South Africa ina Mamelodi na nani na wenzetu kidogo wampigia hatua, sisi tuko tofauti. Nafikiri kubwa ni Simba wenyewe kuweza kujua kwa nini wamemchukua mwalimu huyu, wanataka nini.
Kila mwalimu ana vitu vyake ambavyo anavyo, hawafanani. Ndio maana kila siku anaajiriwa, kila siku anaachwa. Kwa hiyo unapomchukua mwalimu usimchukue kwa ajili ya profile yake, ni mwalimu mkubwa. Unamchukua mwalimu, je, ana reflect kwenye aina ya mpira ambao unauhitaji? Ana reflect kwenye aina ya resource ulizonazo, kwa maana wachezaji ulionao, na anaweza kufikisha kwenye malengo yako? Haya ndio maswali ya msingi ya kujiuliza. Lakini ukibakia kwenye kuangalia ni kocha mkubwa, ndio utafika utakuwa una matarajio makubwa, baada ya mechi mbili unafukuza tena. Lakini kwa binafsi yangu ni mwalimu mzuri. Changamoto moja tu, hawa wenzetu wa rangi nyeupe hawa wako very smart. Hawapendi kuingiliwa, hawapendi kona kona, hawapendi somje. Ndio ubaya wa watu. Kwa hiyo akifika kwenye timu yako hakikisha kwamba unampa full mandate afanye anachokihitaji, na hawapendi pressure ya muda mfupi. Kwa hiyo kama wanaamua kumpa timu, wampe project pengine miaka miwili mbele, nini atakwenda kuwaletea? Kwa sababu hii timu ameikuta. Kwa hiyo hata kama atakuwa na mbinu nzuri kiasi gani, kama yale material ambayo alikuwa anahitaji hakuna, hawezi kufanya maajabu kwa sababu yeye hachezi, yeye ana mbinu, anacheza watu wengine. Kwa hiyo sio timu yake ambayo iko nayo. Kwa hiyo kama unamchukua usitegemee matarajio makubwa kwenye kipindi hiki. Chukua, angalia madhaifu yako, ayafanyie kazi, akushauri kwa dirisha kubwa nini ufanye ili uanze kwenda kwenye project ambayo yeye anaweza kuisimamia. Mimi ndio ushauri wangu upande wa Simba.
Lakini kwa namna ambavyo wewe unamtazama na timu ambayo anakuja, anaweza akawasaidia Simba.
Mwalimu mzuri, kama nilivyokuambia, mwalimu mzuri anaweza kuwa na mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu. Anaweza kucheza mechi zenye pressure, ana mbinu nyingi, ana experience. Kwa binafsi ni mwalimu mzuri. Unajua unapokuwa na mwalimu mkubwa, wakati mwingine ukubwa wake unasaidia kuongeza kitu kwenye timu. Hata ile tu kukaa nao wachezaji, akiwa anazungumza nao, yeye ni mkubwa na vitu vingi. Kwa hiyo inaweza kwenda kwa motivate wachezaji na kuweza kuona wanatakiwa wafanye zaidi ya kile ambacho walikuwa wanakifanya. Kwa hiyo kuna faida hapa ya mwalimu kama Steve Barker, mwalimu mkubwa sana, ana profile kubwa, anaweza kwenda kuwasaidia.
Tumeona taarifa ambazo zinazagaa kwa sasa. Mlinda mlango ambaye pia ni wa Simba lakini timu ya taifa ya Tanzania Yakub naye amepata majeraha na huenda akakaa nje naye kwa muda mrefu, maanake ni pigo pia kwa Simba. Kwako, mtazamo wako labda kwa haraka haraka ukipewa nafasi ya kusema yupi ambaye Simba anaweza akawasaidia katika kipindi, kwa sababu Januari Simba anaingia katika michuano ya kimataifa na anakwenda kucheza mechi mbili ambazo ni ngumu na anahitaji matokeo ya kwanza kwa sasa, maanake Simba wana Hussein Abel.
Nafikiri hapa lazima wasajili. Mechi zile ni mbili, mechi mbili zile ni ngumu. Esperance nyumbani, ugenini, tena mnageuka, sio kitu kirahisi. Na ni mechi yenye pressure kubwa sana, unaanzia ugenini kama ambavyo hata wenzao Yanga wataanzia kule nchini Egypt. Kwa hiyo ni kipindi cha kusajili. Kwa hiyo watafute goalkeeper. Anaweza akawa ni kipa wa muda lakini mwenye experience kubwa. Ukiamini kwamba tayari nina Yakub Suleiman, lakini pia nina Musa Kamara ambaye ana majeraha. Kwa hiyo tafuta kipa ambaye unaweza ukampa contract hata 6 months, ambaye ana uzoefu akakusaidia kutoka kwenye kipindi ambacho upo. Lakini kingine lazima waangalie nature ya mazoezi wanayoyafanya. Sababu sasa wamekuwa na majeraha wengi sana. Wana Kamara, wana Yakubu, wana Mwalimu nani majeruhi, nafikiri wana Abdulrazak Hamza naye majeruhi, lakini pia hata Kibu naye nafikiri alikuwa na majeruhi. Kwa hiyo unapoona kuna majeruhi wengi kwenye timu, ni lazima uangalie kitaalamu shida ni nini, aina ya mazoezi wanayofanya, aina ya diet wanayotumia au ni nini. Kwa hiyo lazima wafanye assessment, vinginevyo ligi ndio zinakwenda kuchanganya. Maana mpaka sasa ukiangalia hatujakuwa na mechi nyingi sana, hatujafikia kwenye critical point ya kwamba match to match to match, lakini bado unaanza kuwa na majeruhi. Sasa ikifika hatua kwenye siku 10 utakuwa kucheza mechi tatu, unaweza kuona timu nzima inakuwa na majeraha. Kwa hiyo lazima wafanye assessment ya mazoezi yao wanaopewa, either yanakuwa yako juu ya kiwango au chini ya kiwango, ukireflect na aina ya chakula ambacho wanakuwa wanatumia.
Tupo katika kipindi cha tetesi za usajili na yeye ni miongoni mwa watu ambao waliposti kama sikosei kuhusiana na nyota wa Uganda Allan Okello kuhusishwa na Young Africans. Kama ni kweli na kama itatokea, unamuona akija kuisaidia Yanga?
Kwanza mpaka sasa nafikiri 90% ya dili yake ni kama imekamilika. Bado vitu vidogo siweza kukamilika, lakini ni mchezaji mzuri kwa sababu Okello tunafahamu ni miongoni mwa nyota ambao wanawasaidia timu ya taifa ya Uganda, lakini hata pale ambapo alikuwa yuko Vipers, lakini pia Yanga walikuwa wanahitaji mtu kama yeye kwa sababu Yanga wanakosa natural winger, mtu ambaye anaweza kwenda kutumikia vizuri eneo la pembeni. Wamekuwa wakiwatumia kina Pacome, kina Max, wakati mwingine watu ambao sio natural winger. Kwa hiyo walimchukua sasa Ekuwa, lakini bado hajathibitisha, hajazoea mazingira. Kwa hiyo kwa Okello na ametoka kwenye ukanda huu na experience yake, uwezo wake, mbio zake, uwezo wa kufunga, atakwenda kuwasaidia hasa katika michuano ya kimataifa, kwa sababu kijana ambaye aggressive, ana njaa, anapenda, ana uthubutu na ni mbunifu wa hali ya juu, na yeye anaingia, anataka kufanana kama na Okwi ambaye anatokea Uganda. Ndio aina ya wachezaji wao ambao wakati mwingine anaweza asikuofe goli lakini akakuofa penalty au foul nje ya box ukaitumia ukapata matokeo.
Hawana tena haja ya kupata striker.
Nafikiri mimi binafsi kwa upande wa striker wanaweza wakapata kwa sababu Mzize bado hajakuwa sawa sawa, Andy Boyle bado, kwa hiyo wana Dube tu. Hasa Dube peke yake haitoshi. Kwa hiyo wanaweza wakapata striker mwingine wa pili ili kwenda kukava magepu. Kama ingekuwa Mzize na vizuri, maana yake walikuwa wana haja kuwa na striker mwingine.
Kuna watu wameanza kusema kwamba Dube ambaye anacheza na timu ya taifa na Dube wa Yanga ni tofauti. Wewe unaona huo tofauti?
Inategemeana na roles ambazo unapewa kwenye timu. Unajua wakati mwingine washambuliaji au wachezaji unaweza ukamwona mzuri au mbaya, inategemea anapewa majukumu gani. Kwa mtu nilikuwa namwambia siku moja kwamba issue ya Soa na Simba na Singida. Nikamwambia Soa alipokuwa Singida, yani mlikuwa mnakaa dressing room mnazungumza, mnamwangalia yeye. Natakiwa afunge. Yani when it comes kwenye nafasi tumpe Soa afunge. Kwa hiyo atapewa nafasi 6, atafunga 2. Lakini ukiwa Simba pale mbele umezungukwa na Mpanzu, yeye mwenyewe anajua kufunga. Yaani ana namba yake. Jinchezi ya yeye mfungaji pia. Kama ni Kibu mfungaji pia. So unaelewa? Kama si una Mukwala anataka kufunga, una Mutaya anataka kufunga. Kwa hiyo unakuwa kwenye timu ambayo hauangaliwi, yani wewe sio mfungaji peke yako, mtu yoyote anaweza kafunga. Sasa ili ufunge lazima una kitu cha ziada. Kwa hiyo wakati mwingine unamwona mtu mbona hapa afungi? Kwa sababu kila mtu anaweza kafunga. Yaani akipata mpira na ni Mpanzu, cha kwanza cha angalia yeye kwanza. Ndipo kwenye akuangalie wewe kwanza. Anataka apige. Wakati angekuwa Singida akipata mpira mchezaji pale anatani anakuletea. Kwa hiyo wakati mwingine timu na plan iliyopo ndio inaweza ikamkuza mchezaji au ikampa mafanikio. Kwa hiyo Dube akiwa kule kwa upande wa Zimbabwe kwanza anakuwa na pressure kubwa. Lakini pia wanajua kumtumia. Lakini akiwa pale Yanga sisemi kwamba wamtumii, nafasi anapata, lakini wakati mwingine timu yeye sio final kwenye eneo lile la mwisho. Yaani wale watu wote Maxi nani wanaweza kufanya. Kwa hiyo depends. Kuna timu nyingine wanachagua bana, ikitokea nafasi fulani Muksindo atatusaidia. Wengine bana nenda, ukifika nafasi fanya unaweza kufanya. Ukishindwa tafuta option. Kwa hiyo unakuwa unapewa nafasi kama ni second option lakini sio first option. Ile binafsi kwangu nafikiri ni miongoni mwa washambuliaji bora, kesho nilikuwa nikizungumza, ambao wapo katika ligi yetu. Ni bora sana kwa sababu anakupatia balance ya timu. Timu ikiwa na mpira unamuona, ikiwa ina mpira unamuona, lakini pia anaweza kuorganize timu, lakini pia kuweza kutengeneza mashambulizi kutokea chini na kuweza kuongeza namba katika maeneo mengi ya kiwanja.
Kuna siku pia ulimposti mchezaji Morris Abraham. Na uliandika kwamba mchezaji mkubwa anapaswa kucheza kwenye timu kubwa, si ndio?
Ndio ni positive.
Watu wamefika mbali wakawa wanajiuliza sasa timu kubwa timu gani Tanzania?
Kwani wao hawajiamini?
Au ulimaanisha wapi?
Kwani Simba sio timu kubwa? Kwa hiyo kumbe wenyewe hawajui kama timu yao ni kubwa.
Watu wakaanza kuongeza doti.
Wao wenyewe hawajiamini. Morris mchezaji wa Simba, mchezaji mkubwa. Kwa hiyo mimi nilimposti kwamba anastahili kucheza timu kubwa na Simba pia ni timu kubwa. Kwa hiyo wajiamini tu, wasio na shida. Lakini ikitokea timu nyingine kubwa ikamchukua, wasitaki tena kwenda kwenye visomo vile.
Wasishangae. Na hapa nataka nikuulize, maana dua iliyosoma ni kwa miongoni mwa watu ambao wanakuattack sana. Sijui kwa sababu unasema ukweli, ni mashabiki wa Simba na naamini kwamba wewe kuna namna yani hauwatendei haki. Haijakufikia dua.
Mimi haiwezi kunifikia kwa sababu mimi nazungumza ukweli. Yaani mimi nazungumza ukweli. Na ujue iko hivi, tunafanya hivi vitu vinakaa hivi. Hivi vitu na vitu vinavyofanya vinakaa. Na hata nilikuwa nawaambia vijana wangu wengine kwamba unapotumika na kupewa maelekezo, tumia na akili yako. Kwa sababu vijana ndio wanajua wanatumika sana. Kwa mimi nipo kuzungumzia mpira. Mimi sitaki mtu anipigie simu aniambie si post hiki, no. Mimi nazungumza mpira. Kwa hiyo ukikasirika, kasirikeni, mambo yote ninayozungumza wanakuwa wanayataki, lakini baadaye ndio yale yale tunakuja kuungana yote. Yote kama yalivyo. Nikiwaambia hii timu yenu mbovu, watanisema sio ametumwa wewe, Yanga sio wewe. Ikifika baadaye tena wenyewe wanakaa kwenye makizo ambazo walikuwa mimi tena wananitukania, wanaongea tena hiyo timu mbovu. Sasa mlikuwa mnanitukana nyinyi. Kwa hiyo mimi kwangu challenge zile ni nzuri kwa sababu nikifanya kitu nafanya assessment, naona kinafika. Kwa hiyo na ni mtu ambaye siko kwa ajili ya kuona Simba ikifanya vibaya, lakini nipo kuona mpira wetu unakua. Kwa hiyo nikiwaambia kwamba system yao ya uongozi sio nzuri, na kuwa namaanisha sio nzuri. Nilizungumza kwamba system yao sio nzuri, juzi ukasikia wenyewe wanashikana mashati, ukaona kwenye mkutano wa uongozi viongozi wenyewe wakatoka wakazungumza, kuna wengine wana shida za akili, lakini mimi nilizungumza mapema usajili wao ni wa unga unga, unaona kila siku. Kwa hiyo siwataki, lakini sijachagua kuwapaka rangi ambao hawana. Nitawapaka mafuta kwenye rangi ile ile ambayo wapo. Wakiwa vizuri nitawaambia vizuri, wakiwa vibaya nitawaambia, na nitaendelea kuisifia Yanga as long as inafanya Vizuri kwa sasa tutaisifia. Ikifika hatua kama vile wao tuliwasifia miaka 4 nyuma walikuwa wanafanya vizuri. Unaona, ilikuwa mna namna. Sasa utakaa tu unajua utaweza maisha ile ya kubalance kwamba Yanga ni nzuri lakini Simba nayo, mimi si kwa hivyo. Kama ni white white, black black. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Karibu tena.